Hujaridhishwa na kile ambacho wanakifanya hasa katika zinapofika nyakati hizi za usajili, kwamba wewe sijui msimu uliopita umesajili wachezaji watatu wabovu, msimu huu tuende kwa Hansi asajili, sijui Hansi ataenda sijui Ashrafu, hivyo kitu kama hicho kwa wanasema.
Yeah, unajua Yeah, nafikiri wanahitaji kuruhusu mawazo mapya. Watu ambao watakuja kuongezea kitu zaidi, kwa sababu how come mnaenda madirisha manne and then bado inaonekana kama kuna shida mahala kwenye masuala ya usajili. Kwangu mimi natamani kuona mabadiliko. Tuendeshe hizi taasisi kitaaluma zaidi. Unajua kuwa kiongozi pale haimaanishi wewe unatakiwa kuhusika katika kila idara. Inawezekana ni watu wangapi leo hii Kiza tunawapa sifa, lakini chini kuna watu wanafanya kazi nzuri sana. Inawezekana hata kwa makocha tukawa tunampa sifa nyingi sana mtu kama Pep, sawa?
Ndio.
Lakini unakuta chini wakina Joam ni wale walikuwa wanafanya kazi kubwa sana ambayo sifa zote anastahili, yani sifa ambazo anastahili kupewa hata wao anapewa Pep pale. Unanielewa?
Ndio.
Leo hii Fadlu yuko pale, Mwalimu yuko, I mean Milaudi yuko Young Africans pale. Alikuwepo kocha wa Azam huyu aliondoka, Rachid Taoussi. Inawezekana wasaidizi wao walikuwa wanafanya kazi nzuri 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 sana, lakini nani ambaye anaenda kutoa sifa? Hata kwenye football tu kuna watu wanafanya kazi nyingi. Mfano Young Africans kuna mtu kama Mudathiri anafanya kazi kubwa sana, Dickson Job, Baka, lakini bado sifa atapewa watu wengine. Sio kwamba hawafai kupewa hizo sifa, wanastahili, lakini haimaanishi kwamba hao wengine hawajafanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo hata kwenye timu, kwa maana ya viongozi, sera za kiutendaji zinapaswa kubadilika kabisa.
Mimi nataka nizungumze kitu na nitaomba kutoa mifano miwili miwili kwa sababu huu mjadala pia unahusisha timu mbili. Fadlu amewataja wachezaji wa Yanga kwamba wana mentality, winning mentality kuliko wa kwake. Na kwa nini Simba wanakwama zaidi kwenye madirisha ya usajili? Binafsi naamini kuna utofauti mkubwa kwanza wa katiba ya Yanga na Simba. Katiba ya Yanga inampa mamlaka Engineer Hersi kuwa na final say.
Katiba ya Yanga.
Katiba ya Yanga inampa mamlaka engineer kuwa na final say. Leo engineer akiitiwa mchezaji Cote d'Ivoire hamuulizi yoyote, atamsign. Lakini leo Mangungu akiitiwa mchezaji Cote d'Ivoire lazima amuulize Magoli, sijui washauriane na CPA and then wamuulize tajiri Mo Dewji. Hiyo process unaweza ukampigia Mo, yuko busy na mambo yake asipokee. Sasa kama mnashindania mchezaji watu wawili au watatu, do you think utamuwahi huyo mchezaji? Utakuta watu tayari wamepita naye. So Simba ili wasajili mchezaji, kauli ni nyingi.
Urasimu tunaita.
Kauli ni nyingi. Leo Magoli anaweza akasema nina namba 7 wangu yuko Zambia. CPA naye akasema na namba 7 wangu naye yuko Uganda. Mo akasema na namba 7 wangu nimemwona Cote d'Ivoire. Alafu Mangungu naye akasema ana namba 7 wake amemuona Cameroon. Try Again naye akasema ana namba 7 wake amemuona Malawi. Kitakachotokea ni nini? Magoli ulituletea namba 7 msimu uliopita. Sasa hivi zamu ya Mangungu. Are we sure enough huyo mchezaji ni sahihi kwenye system ya Simba? Lakini Yanga pale anayesajili ni mtu mmoja. Kwa hiyo anajua wachezaji wanaotoka na wanaoingia, lakini pia sifa zao zinaendana na aina ya football ya Yanga. Simba wanacheza pira biriani, pasi nyingi. Pasi nyingi sio kama top scorer Cote d'Ivoire, top scorer wa Rwanda atakuja kufiti kwenye huo mfumo. Inategemea alikotoka, walikuwa wanacheza mipira mirefu, inapigwa mtu kaunganisha kafunga. Lakini hapa ni mpira wa kuweka chini zaidi wa Simba. Kitendo cha wewe kutoka kwamba unamsajili mtu kwa sababu ni top scorer, una uhakika gani kama atakuja kufit in kwenye falsafa na aina ya mpira unaocheza?
Lakini Hansi, mshambuliaji ni mshambuliaji tu. Yaani wewe kama kazi yako ni kufunga, haijalishi timu, yani maana yangu ni
Wanatofautiana Kiza.
Yani
kwamba mshambuliaji wakati Sasa hivi unahitaji mshambuliaji wa kati, alafu ghafla tu kuna mshambuliaji labda anafanya vizuri kwa sasa hivi hapo Kenya, Uganda, either Ivory Coast. Wewe timu yako inacheza mpira biriani au inacheza mpira wa cross, lakini kazi ya mshambuliaji si kufunga. Yani pamoja na yote focal points kwa mshambuliaji.
Yes, me Hans naweza Hans, sorry.
Yani subiri nimalizie.
Okay.
Yani iko hivi, sio kila mshambuliaji anayefunga basi ana fit in kwenye aina yako ya mpira. Ndio maana leo unasikia Victor Osimhen yuko sokoni, lakini kuna baadhi ya timu zinasita kumchukua kwa sababu kuna watu wanaamini Victor sio mzuri kwenye kulinka, lakini mshambuliaji mzuri anascore magoli. Baadhi ya timu zinaamini kwamba si aina mshambuliaji ambaye atakuja kufit in kwenye aina ya mpira wanaocheza. Kwa mfano, huyu anaweza kuwa ametoka kwenye timu ambayo wanacheza high ball, inapigwa 1 2 3, kajitwisha kaweka. Lakini sisi tunacheza pira biliani, tunahitaji mshambuliaji ambaye atakuwa anahusika zaidi kwenye mchezo. Mfano mzuri ni kwa Hafiz Konkoni. Hafiz Konkoni yeye alikuwa ni tunasema pure target man. Lakini kocha aliyekuwepo anahitaji pure center forward, mtu ambaye atadrop kushoto kulia, ataenda atalink up. Akaja Konkoni akastruggle. Simba anachotakiwa kufanya ni nini? Mangungu abaki, Try Again abaki, Mo abaki, lakini wakubali kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Tafuta technical director, mlete pale, mpe mamlaka, abebe project ya Simba.
Kwa maana hiyo hata Yanga pia hawapo kwenye mfumo sahihi.
Alichokisema Harris ni kitu kimoja, kama unakumbuka, alizungumza na chombo kimoja cha habari. Akasema kwa sasa nafanya mimi usajili, lakini nikiri kwamba kwa siku za mbeleni inabidi tuajiri mkurugenzi wa ufundi na tutafanya hivyo. Simba wanachotakiwa kufanya sasa hivi, chukua mkurugenzi wa ufundi mweke pale, mpe mamlaka. Yeye ndo atajua anasajili wachezaji gani ambao watakuja kufit in kwenye pira biliani. Yeye ndo atajua progress ya project ya Simba inaenda vipi. Kwa sababu leo viongozi watasajili wachezaji 10. Kocha akija pale kwenye hao 10 atakubali 4, 6 hawataki tena. Atawaambia nileteni huyu na huyu na huyu. Baada ya miezi mitatu kocha mnamfukuza, mnaleta mwingine, naye anawaambia nataka huyu na huyu. Mnapoteza pesa. Lakini ukiwa na mkurugenzi wa ufundi anasajili wachezaji kutokana na aina ya mpira wanaocheza Simba. Kwa hata kocha akiondoka ataletwa kocha ambaye ana fit in kwenye mfumo ule ule na style ya uchezaji ya Simba. Hicho ndio kitu ambacho kitawasaidia.
Na Ashrafu, mwanzoni watu walikuwa wanaisifia sana Simba na sajili zao, lakini ghafla hata ninyi wachambuzi mnaonekana mnaanza kudoubt. Kwa nini mna doubt? Yaani kwamba kwa nini mnaonesha kuwa na mashaka juu ya kile ambacho mwanzoni mlikiamini? Simba imesajili wachezaji wenye umri mdogo, Simba katika mrengo wa project, lakini kwa sasa hivi mnaanza tena kubadilika kauli kwamba sijui viongozi, sijui kila mtu anasajili mchezaji wake. Kwa nini mnashindwa kuwa na ule msimamo mmoja kwamba pengine haya matokeo ambayo anayapata Simba au msimu jinsi ambavyo umeisha kwa Simba ni kwa sababu ya mazingira ya mpira wa miguu, sio sababu ya uongozi, sijui masuala ya usajili?
Nadhani haya ndo maoni yangu mimi, natakiwa niwatoe sasa hivi.
Yes.
Kwanza mimi naona Simba wako kwenye njia sahihi mpaka sasa hivi kwenye ujenzi wa timu. Sawa?
Ndio.
Na mimi niliwahi kuzungumza, kama utakuwa unakumbuka pia, kwamba Simba wakichukua ubingwa wowote kwenye msimu ni bonus tu, lakini wanahitaji kuijenga timu, si ndio? Lakini mimi ninachohitaji ni wawepo watu wa mpira. Changamoto yetu ni kwamba tunawaweka watu wengi sana ambao sio watu wa mpira kwenye mazingira ambayo tunahitaji watu wa mpira.
Na ile ulihoji tangu mwanzoni.
Yes, mara nyingi mimi nimekuwa nikihoji kaka, kwa watu ambao wanafuatilia kwenye Instagram yangu wanaandika sana. Mpira, modern football inahitaji watu wa mpira wafanye kazi, si ndio? Viongozi kaeni pale, ajirini mtu ambaye ana uzoefu na hicho kitu. Watu wameenda shule kusoma namna gani unaweza kawa technical director, si ndio?
Ndio.
Unaweza kawa mkurugenzi ambaye utafanya kazi na kocha. Timu inakuwa na philosophy, kwa maana falsafa, hii timu inaamini nini kiuchezaji. Kama tunaamini direct football, manake tutatafuta kocha ambaye anafiti kwenye huo mfumo, lakini pia kocha akishirikiana na technical director, wao ndo watajua kwamba ni wachezaji gani ambao wanatakiwa kufiti kwenye falsafa ambacho tunachokiamini. Leo hii viongozi wa Simba ambao wanafanya usajili ni viongozi ambao hawana taaluma na hicho kitu ambacho wanakifanya. Na wale wanachokifanya ni kwamba unauliza agent ambaye yuko Morocco pengine.
Mwingine yuko wapi, anakuletea mchezaji, yani yeye ndo anakuletea, si ndio? Lakini mkiwa na mtu ambaye kazi yake ni hiyo, amekaa darasani kusoma namna gani anatakiwa kuifanya hiyo kazi, anasafiri. Tunaona watu wanasafiri kweli kweli. Ndio maana hata Pep Guardiola amekuwa akifanikiwa akiwa na Sheikh, si ndio? Manchester City wakati wanamtaka yeye aliwaambia kabla kwangu mimi pia nahitaji kuwa na mtu ambaye ananisaidia ambaye ni technical director ili tuweze kuitengeneza timu ambayo itakuwa ni tishio. Of course walimkubalia, akaenda na kikosi chake ambacho anaamini kwamba hawa ndio watu ambao wanatakiwa kufanyaje kuitengeneza hiyo timu. Mnapochukua watu tofauti tofauti alafu mnaweka kwenye benchi moja, kila mtu anaamini maono tofauti, then mnataka mwatengeneze hawa watu kuja kutengeneza timu ambayo inakuwa ni tishio. Tunarudi pale pale, tuna fail. Umemwona mchezaji ambaye ni top scorer yuko Rwanda, unaamini akija kwenye timu yako ana fit, hafiti kwa sababu wewe umeangalia tu kwamba huyo ni top scorer alikotoka, hauangalii kwamba huyo mtu kweli anaweza kaja akaperform kwenye timu yangu. Kwa hiyo wapo kwenye mlengo sahihi. Simba ya miaka mitatu au miaka miwili nyuma ni tofauti na hii hapa. Kuna improvement kubwa ambayo imefanyika. Mimi I agree. Unaelewa?
Okay.
Tusiangalie Simba kuwajaji kwenye makombe. Kwenye makombe ya ndani wanashindana na mtu ambaye tayari kashaitengeneza timu. Unaelewa? Yaani Simba kupoteza ubingwa mbele ya Yanga, mimi sitaki iwe mjadala kwa sasa hivi, kwa sababu Yanga ashai cement tayari kuwa timu yake ni bora kuliko Simba.
So tukirudi katika muktadha wa hoja yako kwamba Simba wanatakiwa kusajili.
Waache viongozi sijui kina Maguru sijui nani, hawa hawana utaalamu wa kusajili wachezaji shehe.
Okay, kwa hiyo tuseme kwamba pamoja na hayo wanakosa utaalamu, lakini wamefanikiwa kwenye sajili zao msimu huu kwa asilimia kubwa,
Yes, sasa bahati haiji siku zote kaka. Unaweza kuwa unabahatisha kwenda kuleta wachezaji huko, umeambiwa huyu anafaa, huyu anafaa, then wakaja, lakini professional itabaki kuwa pale. Unanielewa?
kwamba wamebahatisha.
Nakwambiaje? Katika kuja mara mbili au mara tatu.
Bahati haiwezi kuja mara mbili, means ni bahati,
Kupata wachezaji ambao wamefiti kwenye timu na wewe sio mtu ambaye hauna utaalamu na hicho kitu kaka.
umebahatisha.
Unanielewa? Kwani usajili si ni tunasema ni gambling, si ndio?
Kwamba watu wengi wanabahatisha.
Kwani una uhakika kwamba huyu mchezaji ambaye ameperform Kenya akija kwenye ligi yangu ataperform?
Ngoja nikupe reference sasa.
Ndio.
Ngoja nikupe reference moja. Kuna mtu yupo kwenye industry, ni mwanahabari, alipigiwa simu na kiongozi mmoja wa Simba kwamba bana, una namba 9 huko linajua kufunga.
Sawa, lakini
At least yeye na goli hata 10.
Yani una namba 9 linajua kufunga huko. Ni kiongozi ambaye anahusika na usajili wa Simba. Anampigia mwanahabari anamuuliza una namba 9 linajua kufunga huko.
Okay.
Umeona? Yaani unaweza ukaona viongozi ambao wanafanya usajili Simba ni wa namna gani.
Okay, namalizia point yangu. You see anachokizungumza Hamza. Huyo ambaye ni mwanahabari au mchambuzi, unaelewa? Sio kwamba ni technical director, ukuta hata ukocha hajasomea. Yeye amemwangalia tu mchezaji anavyocheza akaona huyo ni top striker, si ndio? Anakuja kumchora, lakini kama kuna kuwa na mtu ambaye ni specialist ambaye ni technical director amesoma, mmemwajiri, hamtaki kumuingilia. Kaka, hivi vitu vinabadilika. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Ushawahi kufanya tafiti ukagundua kwamba sajili nyingi sana za timu zetu hizi mara nyingi huwa zinafeli kuliko kufanikiwa? Na ni tofauti na kwa wenzetu Ulaya. Ni kwa sababu kuna watu wataalamu wako hapo, kufeli kupo kwenye football, unaelewa? Lakini wanahakikisha kwamba huu usajili ambao tunaofanya, huyu mchezaji anafiti kweli kwenye timu yetu. Pengine mazingira ndio yaje yamkatae, lakini hatufanyi kama tunabahatisha. Kaka, usajili wetu wengi wanafanya gambling. Kwanza hatuna uwezo kwamba kwenda kumchukua top strikers ambao yani top players ambao wanaweza wakakupa makombe moja kwa moja, I mean in Champions League, si ndio? Yani leo Simba au Yanga hawana uwezo kwenda Ahly wakamtoa mchezaji, hawana uwezo kwenda Mamelodi wakamtoa mchezaji. Lakini pia hata linapotokea bato kati ya Ahly, Mamelodi, labda Esperance au TP Mazembe na Yanga au Simba, ni ngumu sisi kuweza kuwin hilo bato kwa sababu ya ushawishi wa timu zetu, lakini pia hata financial muscles ni ndogo. Kwa hiyo ni kwamba nini kinatakiwa kufanyika? Anatakiwa apatikane mtu ambaye ana huo uwezo mkubwa wa kwenda extra mile kuwatafuta wachezaji huko ambao pengine TP Mazembe hajamuona, pengine Esperance hajamuona. Sometimes inatokea, ingawa pia hata wakija kwenye ligi yetu watakaa kwa muda mchache zeni wataondoka kama kweli wana huo ubora, kwa sababu big fish wataona. Leo hii nitakutolea mfano, Mayele alikuja hapa. Lakini alikuja akaondoka. Baadaye alikuja Chama, baadaye aliondoka. Miquissone alipita hapa, si ndio? Kwa hiyo issue ni kwamba tupate hao watu ambao ni ma expert kwenye hiyo engo ambao wataifanya hiyo kazi kwa uwezo mkubwa kuhakikisha kwamba vitu vinaenda. Lakini ya kusajili kwa sababu mtu amekutumia clip YouTube kwamba kuna mchezaji huko ana perform au mchambuzi pengine ana ushikaji na hao viongozi, anakuambia bwana, nimemwona mchezaji hapa anacheza ligi ya Uganda ni noma, zeni mnatoa hela mnaenda kumsajili, tutakuwa tunafeli huko.
Unajua Mchezaji mzuri, hata mtu ambaye hana taaluma in deep sana ya football, unaweza tu kumuona huyu mchezaji ni mzuri ama sio mzuri. Why mimi najaribu kusisitiza kutumia wataalamu zaidi, kwa sababu wao wanaweza wakatengeneza maono ya taasisi, unanielewa?
Yeah.
Na wanaweza wakaenda kuchukua mchezaji ambaye wanaamini kwenye misimu mitatu mpaka minne kuna kitu atatupa, na maybe tunaweza tukafanya biashara. And then ukiwa na watu ambao wana taaluma zaidi, ni aina ya watu ambao wanaweza wakawa tuna mpango kazi mzuri ambao Ashraf amezungumzia, huwezi kwenda kuchukua wachezaji kutoka kwenye vilabu vikubwa barani Afrika, especially kama wachezaji wanahitajika kwenye maeneo kutokana na utofauti wetu wa kiuchumi baina ya vilabu hivyo na vilabu vyetu vya hapa nyumbani. Lakini ukiwa na watu sahihi, watatengeneza tu mpango wa kujaribu katika kila mwaka. Inawezekana wasiende kumsajili mchezaji fulani, lakini wakawa wanaendelea tu kummonitor kwamba inawezekana baada ya misimu miwili fulani anaondoka, so baada ya huyu kuondoka nani anakuja ambaye tutampata kwa bei nafuu ambayo sisi tunaimudu, lakini tutawekeza zaidi kwenye issue za kujaribu kufanya scouting za wachezaji. Na kitu kingine, solution sio tu technical director kiza ama sijui sporting director.
Yeah. Ndio.
Solution ni kuwa na mfumo sahihi wa kiutendaji na kuanzia juu kabisa kwenye top tier. Yani unaweza ukamleta mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa michezo, lakini kama akija kwenye timu ambayo mfumo haupo sawa sawa, hata yeye kiutendaji kuna vitu vitamuia ugumu kufanya maamuzi. Kwa hiyo tunahitaji kuona mfumo sahihi kuanzia juu. Mfumo ukiwa sahihi utaendelea tu kufanya kazi hata kama fulani hayupo, kuna system imewekwa pale inafanya kazi. Unanielewa?
Kuelewa.
Leo hii unaangalia baadhi ya timu kiutendaji tu, kiongozi fulani anapokosekana kuna vitu vinashindwa kufanikiwa ndani ya timu. Unanielewa? Au kuna vitu club tunashindwa kufanikisha kwa sababu fulani hayupo. Lakini kukiwa kuna mfumo rasmi, hata akiwa hayupo ndani ya mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, mambo yanaenda. Kuna kipindi watu walikuwa wanakuambia Mo yuko mbali na timu na ndio maana timu haifanyi vizuri. Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika hicho kitu na wakawa wanasisitiza arejee ndani ya timu. Baada ya kurejea wakakwambia mnaona amerudi, timu inafanya.
Inafanya vizuri.
Sasa hatuwezi kuendesha taasisi kwa muktadha huo. Tunatakiwa kuwa na system bora. Mfano, huwezi jua maisha yanabadilika leo, kesho na kesho kutwa mtu anaweza akaamua kufanya vitu vingine tu. Yuko ndani ya Simba lakini kuna vitu vinamkeep busy, muda mwingi hawezi kuwa ndani ya taasisi. Maana taasisi itashake, itayumba.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.